Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu wa asta'inuhu wa atawakkalu ilayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul muttaqin wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayyuha almuslimun alkiram, yaqulu Allahu azza wa jalla fi kitabihi alkarim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali yote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mwendelezo wa hutuba iliyotutangulia ya Ijumaa iliyopita. Tulikuwa tukizungumzia birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Tulieleza katika Ijumaa iliyopita faida na fadhila za kuwatendea wema wazazi wawili, na tukajua nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichotuelekeza juu ya hawa wazazi wawili. Tukasoma aya iliyopo katika suratu Bani Israil inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Tulielezea hii aya maana yake nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichotutaka. Tukaelezea pia baadhi ya manufaa yanayopatikana ndani ya kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwatembelea wazazi wawili. Tuligusia hadithi moja ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu aliposema, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mtu yoyote atakayewatembelea wazazi wake wawili, kila hatua moja anayekanyaga anaandikiwa mema 100, lakini hatua hiyo hiyo anafutiwa maovu 100, hatua hiyo hiyo anapandishwa daraja 100. Na atakapokaa mbele ya wazazi wake wawili, watakallama mahuma bitaibin kalam, akazungumza na wazazi wake wawili kwa maneno mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo mtu ama huyo kijana anamsamehe madhambi yake yote mbele ya wazazi wake wawili. Na akitoka pale, basi kharaja maghfuran la, anatoka akiwa amesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo hii tutaongezea kiswa kimoja cha fadhila zinazopatikana unapomfanyia wema ama unapowafanyia wema wazazi wako wawili, halafu kisha tuingie katika upande wa pili, yule ambaye hana habari na wazazi wake, hawafanyii wema wazazi wake, hakai vizuri na wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akituelezea kisa cha Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam. Siku moja Nabiullahi Suleiman alayhi salam akiwa katika safari zake za ardhini, akitembea pembezoni mwa bahar, ufukoni mwa bahar, katikati ya bahari aliona wimbi kubwa limesimama. Suleiman alisimamisha ule msafara wake, kisha akamtuma ifriti wa kijini akazame katika lile wimbi. Chini ya ile bahari kuna kitu gani katika lile wimbi lililosimama? Kweli yule ifriti wa kijini alienda akazama, akaenda akalikuta kuba ndani ya bahari, akalibeba lile kuba akaja nalo mpaka nje ufukoni alipo Suleiman alayhi salatu wassalam.
Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam, baada ya kuletewa lile kuba na yule ifriti wa kijini, alisimama akaswali rakaa mbili akaomba dua, kisha lile kuba likafunguka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufunguka lile kuba, Suleiman alayhi salatu wasalam ndani ya lile kuba, katika hadithi inasema fa idha huwa shabun sajidun, akaona ndani ya lile kuba kijana amesujudu anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomaliza Suleiman akamuuliza yule kijana, lima wajadta hadhihi darajati, ni kitu gani kilichokufanya wewe ukazipata hizi daraja za aina hii? Upo ndani ya bahari, katika giza la bahari, lakini umefunikwa na kuba. Ndani ya kuba unamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini ulichokifanya wewe mpaka ukapata hizi daraja? Yule kijana anahadithia kisa kilichompelekea mpaka akawepo katika bahari na katika ndani ya lile kuba. Anamwambia Suleiman alayhi salatu wasalam, kuntu li walidati wa hiya dhaifa, nilikuwa mimi na mzazi wangu wa kike alikuwa ni mzee, nilikuwa natembea naye mgongoni nambeba, kwa sababu hata kutembea alikuwa hawezi, na hakuna mtu mwingine aliyokuwa anamhudumia mama yangu zaidi yangu mimi. Nilikuwa nikimbeba mgongoni, lakini kuna maneno niliyokuwa namsikia wakati yupo mgongoni mwangu. Huyu mama yangu alikuwa ananambia au alikuwa anasema yeye na Mola wake, lakini ananisemea mimi. Anasema hivi: e Mola wangu, nakuomba huyu mwanangu nitakapokufa basi mjalie asiwe katika mbingu wala asiwe katika ardhi kabisa, awe katikati ya hapo hizo sehemu mbili. Yule kijana anasema katika maneno haya ya mama yangu, sasa siku moja nilikuwa katika matembezi yangu pembezoni mwa bahari, mara nikaliona ufukoni mwa bahari, nikaliona kuba mwishoni mwishoni mwa bahari. Lile kuba nilipoliendea likafunguka, nikaingia ndani ya lile kuba. Baada ya kuingia tu likajifunga lile kuba lenyewe kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo mimi nikaendelea na kufanya ibada, nikaendelea na kufanya ibada mpaka leo hii wewe umenikuta nipo katika hali hii ya ibada. Hakuna hata siku moja niliyoacha kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtoto alikuwa ni mwema na amepata dua, msaada wa kupata daraja. Kwa nini? Kwa maombi ya mzazi wake. Suleiman akavutiwa sana na ile historia ya huyu kijana. Sasa akataka kufahamu miaka yote humo ndani ya bahari huyu kijana alikuwa anakula nini, alikuwa anakunywa nini huyu? Maanake bado ni mtu anahitaji ale, anahitaji anywe. Akaanza kumuuliza, unapataje chakula katika hili kuba? Yule kijana anamwambia Suleiman alayhi salatu wasalam, pindi ninapohisi njaa basi unatokea mti hapa wa matunda, mimi nikawa nachukua yale matunda na kula. Lakini ninapohisi nani kiu cha maji, basi katika mianya ya meno yangu zinatokea chemchem za maji, basi mimi nakunywa yale maji na huku nikiendelea na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suleiman baada ya kupata kile kisa, kisha akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lile kuba likajifunga, akamuelekeza au akamwamrisha ile ifriti wa jini aloenda kulichukua lile kuba alirudisha mahala pake, likaenda likarudishwa lile kuba katika mahala pake. Yule kijana akabaki katika bahari anaendelea na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daraja hizi alizozipata huyu kijana ni kutokana na yale maombi ya mama yake. Anamwambia Suleiman, baada ya kuingia katika hili kuba, sasa mimi nikawa sijui, wala adri am fi samai ana am fil ardhi, nikawa sijui sasa mimi niko mbinguni ama niko chini ya ardhi. Lakini haya ni maombi ya mama yangu, alikuwa anasema, wakati anasema nilikuwa namsikia. Kisa cha pili, Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alimuuliza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabbi arini jalisi fil janna, Mola wangu nakuomba nionyeshe nitakayekaa naye katika pepo yako. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, huyo unayemtaka kumjua, nenda katika mji fulani, katika duka fulani, utamkuta huyo ambaye unayeniulizia.
ambaye atakaokuwa ni mkazi pamoja nayo katika pepo yangu. Kweli Musa alayhi salatu wasalam alifunga safari akaenda katika ule mji, kafika katika lile duka aliloelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akasimama katika lile duka, akamkuta yule mfanyabiashara jinsi ya harakati anazozifanya za kuuza. Lakini mwisho wa yule kijana baadaye katika ukuta wake aliangika kitu kama mfuko ama kapu. Baadaye alionekana ametungua lile kapu, akachukua chakula akawa analisha mle katika lile kapu. Kulikuwa na kiumbe, akawa anamlisha yule kiumbe, akamaliza, akarudisha lile kapu lake katika nini? Katika ukuta. Musa alayhi salatu wasalam baadaye akamuuliza, wakati anamlisha yule mama yake, huyu alikuwa ni mama yake naye pia, wakati anamlisha, mwisho wa yote amemaliza kumlisha mama yake, kuna maneno mama yake alitamka, yule kijana hajayasikia, lakini Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam aliyasikia yale maneno. Yule mama alimwambia hivi, alisema hivi: E Mola wangu, na kuomba mjalie mwanangu huyu awe pamoja na Musa ambaye ni nabii wako katika pepo yako. Akarudisha lile kapu katika ukuta. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam baada ya kusikia yale maneno, fatabassama Musa alayhi salam, akatabasamu Nabiullahi Musa biqauliha, kwa maneno ya yule mama aliyozungumza. Huyu mtoto hana habari nini mama yake alichokisema. Baadaye Musa anamuuliza, hiki ni kitu gani ulichokining'iniza humu? Yule kijana akamwambia, ili kapu unaloliona fihi ummi, katika kapu hili yumo ndani yake mama yangu ni mzee. Huyu mama mimi nambeba, amekuwa mdogo kama kifaranga. Sasa mahala popote napoenda nambeba. Kwa hiyo nakaa hapa, muda wa kumpa chakula ukifika, namlisha chakula mama yangu, narudi naye nyumbani, naendelea na maisha yangu kama kawaida. Musa alayhi salatu wasalam akamwambia, unajua alichokisema mama yako ulivyomaliza kumlisha? Yule kijana akamwambia, sijui nini alichokisema. Musa akamwambia, mama yako kakwambia hivi, kasema, e Mola wangu, naomba mjalie mwanangu aingie peponi ama akae peponi pamoja na mtume wako Musa. Akamwambia, ana Musa, mimi ni Musa, nakupa bishara, anta jalisi fil janna, wewe ni mkazi wangu mimi, ama tutakaa pamoja nami katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salam akaachana na yule kijana akaondoka zake. Yule kijana anarudi nyumbani tayari kashafahamu, amehakikishiwa pepo, na atakayekaa naye katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa kalamullah, huwa kalimullah, ambaye ni Musa aliozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno. Hizi ni fadhila za kuwafanyia wema wazazi wawili. Hasara zinazopatikana kutowafanyia wema wazazi wawili, kwanza ni kukosa radhi, na ukikosa radhi ya mzazi, basi wewe hata uwe na uwezo kiasi gani, hata uwe na maisha mazuri kiasi gani katika hii dunia, lakini maadamu huna radhi na wazazi wako wawili, basi wewe una matatizo makubwa, una matatizo makubwa mno. Zama za Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, ilitokea bwana moja, yeye alikuwa ni tajiri na ana mke. Sasa mama yake ni maskini, kila siku anakuja kwa mwanae ili apate chochote, apate riziki, akafanya nini, akapate kutumia. Yule mke wa yule bwana alipoona mama mkwe wake kila siku anakuja kuomba, akamweka chini, akamweka kitimoto mme wake, akamwambia, mme wangu, ikiwa mama yako hatoacha kuja kuomba kila siku hapa, basi sisi tutabaki mafukara, tutabaki maskini. Subhanallah. Kama una mke wa aina hii, anakuja mzazi wako anakushawishi usimpe chochote mzazi wako, basi huyo mke sio mwema, jitahadhari naye, vinginevyo atakusababisha wewe uingie katika kufuru. Yule mwanamke, ule utajiri wa mume wake maskini kasahau, lau si mama yake huyu utajiri asingeupata. Lakini haya yote kashayasahau. Anamwambia, ikiwa mama yako anakuja kuomba kila siku, basi sisi hatutobaki na tulichokuwa nacho, tutabaki mafukara sisi.
Wallahi yule bwana akamsikiliza mke wake. Yule mama akasema maneno yake, akaondoka pale. Akamwambia, mwanangu, unaninyima chakula. Mwanangu, nimepata tabu miezi 9 ukiwa tumboni, niliacha starehe zangu, nimekuzaa nikaacha starehe zangu ili nikulee ukue, lakini nilikuwa na uwezo wa kukutupilia mbali, nilikuwa na uwezo wa kufanya mambo yangu, kufanya starehe zangu, lakini niliogopa wewe utadhurika, umetoka katika hii dunia na wewe ubaki salama, uishi kama mimi nilivyoishi. Leo hii mwanangu unaninyima chakula. Yule mama akaondoka anasikitika. Yule bwana siku moja katika safari zake za kibiashara amebeba bidhaa zake anaenda kuuza. Njiani akakutana na kutoa tariqi, majambazi wale wakamzingira yule bwana, wakamnyang'anya vile vitu vyake vyote alivyokuwa navyo. Lakini pia haikutosha, wakaona tumnyofoe na mkono wake wa kulia. Ule ule mkono uliokataa kumpa mama yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anausalitisha kwa hao makutwao tariqi, wamnyang'anye ule mkono. Amenyang'anywa mali, lakini na mkono wake ukakatwa, mkono wa kulia. Yule bwana anarudi nyumbani tayari kashafahamu hili ni kwa sababu ya kumnyima mama yangu kumpa. Ningelimpa mama yangu kila alichotaka, ma suliba mali wa ma qutuya yadi, nisingenyang'anywa mali zangu wala mkono wangu usingekatwa. Lakini haya yote yamenipata mimi kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumnyima mama yangu. Kijana anarudi mpaka kwa mama yake, anamwambia mama yangu, haya yote unayoyaona ni kwa sababu hujaniridhia wewe, nimekunyima na kuomba nisamehe mama yangu. Yule mama alipomuona mtoto yupo katika ile hali, unajua kina mama ni watu wenye huruma sana. Mama na baba ni tofauti. Baba akikwambia hakuna basi ni hakuna hiyo, lakini mama atakwambia mwanangu, kuanzia sasa hivi tafuta mama yako mwingine. Lakini akikukuta huko katika tabu, ile hali ya kukaa tumboni kwake, yale machungu aliyopitia ukiwa tumboni mwake, ule uchungu aliopitia wakati anakutoa wewe katika hii dunia, mama huruma inamrudia. Alipomuona mwanaye tayari damu zinachuruzika katika mkono wake, ananungunika, mama huruma ilimuingia, akasema yabni inni mutahassira, e mwanangu, wallahi mimi nimepata hasara juu ya hili lililokupata wewe. Akaingiwa na huruma, akamhurumia mwanaye, akamsamehe mwanaye pale pale. Yule mtoto alipolala, kesho anaamka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ule mkono wake ukawa umerudi kana kwamba haujakatwa ule mkono. Haya ni matatizo yanayopatikana kwa kutowatii na kuwasikiliza na kuishi vibaya na wazazi wetu. Lakini kisa cha pili, bwana mmoja yeye kana mashuhuran fil ibada, alikuwa ni mashuhuri katika kufanya ibada muda wote, usiku na mchana, yupo katika ibada. Maka kwake yeye ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Sasa siku moja kaswada Maka bighairi idhni ummi, alikusudia kwenda kufanya ziara ya Maka, lakini hajapata idhini kutoka kwa mama yake. Anaenda kumwaga mama yake, mama, mimi nimekusudia nikafanya tawafu, nikaitufu nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mara ya kwanza kwenda hija, mara ya kwanza ndiyo faradhi, mara ya pili na zinazofuata ni suna. Yule kijana akamwendea mama yake akamwaga, mama yake akamwambia, mwanangu usiende, hii unaenda kufanya ni suna. Hili la kuniangalia mimi kwa sababu mimi sina mtu wa kuniangalia ni faradhi. Sasa usiondoke, ukiondoka utaniacha mimi peke yangu, sina mtu yoyote wa kunitumikia. Yule kijana akamwambia, haiwezekani, mimi lazima nikafanya tawafu, lazima nikaitembelee nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siwezi nikabaki. Basi yule kijana akaondoka. Anaondoka, mama huku nyuma akasema, ya Rabbi, mwanangu ameniacha na huzuni, ameniacha na upweke, hajanisikiliza kile nilichomwambia. Sasa nakuomba huyu kijana wangu msalitishe huko njiani anakoelekea, lakini nakuomba utakapomsalitisha asipotee huko huko, na kuomba nirudishie, nije nimuone ni kitu gani ambacho ulichompachika nacho huko njiani.
Kijana akaondoka zake, ametembea masafa mengi, akafika mahala usiku umeingia, akatafuta msikiti ili afanye nini? Apate kufanya ibada za usiku, halafu kukicha aendelee na safari. Akaingia sehemu akaukuta msikiti, akaingia ndani ya msikiti, kasimama katika visimamo vyake vya usiku, kwa sababu ilikuwa ndio ada yake. Anaendelea na ibada katika ule mji, akatokea mwizi katika nyumba fulani, ameruka ukuta. Mwenye nyumba kashtuka, akahisi kuna mwizi. Alivyotoka akamkuta, akamkurupusha, akapiga kelele, mwizi, mwizi, mwizi. Wananchi ama watu usiku ule wakaamka, wakaanza kumkimbiza yule mwizi. Yule mwizi kakimbia, akaelekea pale pale ulipo ule msikiti ambapo huyu kijana yupo ndani anafanya ibada. Akauzunguka yule mwizi ule msikiti, akaondoka zake. Wala mabwana wanafika msikitini wanasema yule kijana kapotelea humu humu. Wanachungulia ndani, wanamkuta mtu kasimama anafanya ibada. Wakasema huyu bwana tayari kashaingia humu, anajifanya anafanya ibada sasa hivi. Ingieni mkamateni. Wakamkamata, wanamwambia anta sariqu, wewe ni mwizi. Yule kijana anamwambia jamani, ma ana bisariqi, mimi sio mwizi. Wakamwambia hawezi ukatudanganya. Sasa hivi umepotelea humu, unajifanya sasa hivi unafanya ibada, unafanya msikiti ni kichaka cha kujifichia maovu yako. Wakamtoa wakampeleka katika nini, mkuu wa ule mji. Katika sheria za ule mji, akipatikana mwizi anakatwa mikono yote, anatobolewa na macho yake. Wakampeleka akahukumiwa, kakatwa mkono wa kulia, akakatwa mkono wa kushoto, mguu wa kushoto, akakatwa mkono wa kulia wa kushoto, akamaliziwa mguu wa kulia, akatobolewa na macho yake mawili. Halafu wakamzungusha katika mji wakipiga mnada wakisema hadha jazau sariqi, hadha jazau sariqi. Wakati watu wanaimba wimbo huu, haya ndiyo malipo ya mwizi, yule kijana anawaambia jamani, la taqulu dhalika bal qulu, msiseme maneno haya bali semeni haya ni malipo ya kijana aliyoondoka kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu bila idhini ya mama yake. Wale wanaimba wimbo wao, naye anawaambia msiseme hivyo, semeni haya. Walipoyakinisha haya anayosema ni kweli, wakamuuliza, akawahadithia ni kweli jamani, mimi nilikusudia kwenda kuitufu Kaaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini niliondoka bila idhini ya mama yangu. Haya ni malipo yalionipata kwa sababu ya kuondoka pasina kupata ridhaa na idhini ya mama yangu. Sijaiba mimi sio mwizi. Wakamuuliza kwenu ni wapi? Akawatajia kwetu ni sehemu fulani. Hawezi kutembea kwa sababu miguu hana. Ikabidi wambebe wakampeleka mpaka mji alipokuwa, akawaelekeza nyumba ya mama yake iko wapi. Akaenda nao mpaka katika mlango wa mama yake, akabisha hodi, wale watu wakarudi zao. Yule kijana akabisha hodi. Mama naye alikuwa ni takia, alikuwa ni mcha Mungu. Anabisha hodi, mama anauliza man anta, wewe ni nani? Anasema mimi ni mgeni, mimi ni dhaifu, naomba unipe sadaka, naomba unipe chakula. Hajasema mimi ni mwanao. Yule mama anamwambia wewe ni sauti yako ni sauti ya kiume, sasa mimi nitatokaje huko? Basi nyoosha mkono wako nikupe. Yule kijana akamwambia laisa li yadi, mimi sina mkono. Akamwambia sasa mimi naogopa nikitoka nje macho yangu na macho yako yatakutana, tutaonana, wakati si sheria, si sahihi. Yule kijana akamwambia hata macho sina mimi, wewe njoo tu nipe, sina mkono wala macho sina mimi, usiogope. Yule mama akaamua atoke nje. Anatoka nje, anamkuta yule kijana ni mwanae. Anamuuliza, mwanangu vipi? Akamwambia mama yangu, hadha jazai, haya ndiyo malipo yangu ya kuondoka kwangu bila kupata idhini kutoka kwako, na kuomba nisamehe mama yangu. Yule mama alimuomba Mwenyezi Mungu, chochote utakachomfanyia na kuomba nirudishie nije nimuone. Mama baada ya kusikia yale maneno, huyu ndio mwanangu, laisa lahu yadani wala rijlani wala ainan, hana miguu sasa hivi wala mikono wala macho hana. Akasema Allahumma qabidhna fil hal, e Mola wangu, ni aibu iliyoje tutakayoonekana kwa wenzangu, na kuomba Mola wangu zichukue roho zetu mimi na mwanangu muda huu, kabla watu hawajaja wakajua nini kilichotokea. Dua ya mzazi ni mustajabu. Basi pale pale alishuka Israil alayhi salatu wasalam, akazichukua roho za yule mama pamoja na mtoto wake. Wakati huo tayari kashamsamehe mwanae kwa kile ambacho alichomkosea mama yake.
Sasa haya matatizo haya na mengi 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 yanatokea kwa sababu tu wewe huelewani na wazazi wako wawili, huishi vizuri na wazazi wako wawili, huishi vizuri na mzazi wako. Mzazi anaponung'unika kwa sababu yako wewe, basi hilo ni balaa. Usitafute mchawi, utahangaika wewe usiku na mchana, pembe zote unajiuliza, mimi nani kaniroga? Kumbe hujarogwa na mtu yoyote isipokuwa ni tatizo lako wewe na mzazi wako. Yale manunguniko ya mzazi anaponungunika moyoni, afadhali akwambie, lakini anaponungunika moyoni ni matatizo makubwa sana kwako wewe. Sasa unatakiwa uishi vizuri na wazazi wako wawili. Wazazi wako huma walidaka huma sababu liwujudika fi dunia. Wazazi wako wawili ndio sababu ya wewe kupatikana katika hii dunia. Afya uliyokuwa nayo ni sababu ni wazazi. Nguvu ulizokuwa nazo sababu ni wazazi. Utajiri uliokuwa nao sababu ni wazazi. Cheo ulichokuwa nacho sababu ni wazazi. Umaarufu uliokuwa nao sababu ni wazazi. Lau si hawa basi usingelipata haya yote. Sasa wakumbuke wazazi wako, wafanyie wema wazazi wako. Wakiwa hai wafanyie wema, wametangulia mbele ya haki pia wafanyie wema. Ni mzazi gani ambaye ninatakiwa nimfanyie wema? Ina maana kila kitu tu nimtii mzazi? Hapana. Tulisoma aya mwanzoni ndani ya suratu Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu kama yale katika suratu Bani Israila. Tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wawili, akamwacha baba kidogo. Tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wawili, kwa maana ya baba na mama. Lakini hapa baba akawekwa pembeni kidogo, Mwenyezi Mungu akaanza kutiririka na mama. Anasema hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahan, mama amechukua ujauzito wa huyu mwanaye, tabu juu ya tabu, mashaka juu ya mashaka, matatizo juu ya matatizo. Mama alikuwa hatafuni barafu, lakini baada ya kushika ujauzito tu anatafuna barafu kama hana akili nzuri. Mama alikuwa hali udongo, lakini baada ya kushika ujauzito anatafuna mchanga kama hana akili nzuri. Mama alikuwa hali mkaa, lakini baada ya kushika ujauzito anatafuna mkaa kama hana akili nzuri. Yametokea wapi? Kwa sababu ya kiumbe ambaye yupo tumboni. Wahanana ala wahani, tabu juu ya tabu, mashaka juu ya mashaka. Anaposikia mwenzake amejifungua kwa kisu, basi anahangaika, na mimi sijui kama nitatoka salama, na mimi sijui nitatoka na kisu. Akimsikia mwenzake amejifungua akafa, yeye pamoja na mtoto wake, anahuzunika, anasononeka, ana wasiwasi, sijui na mimi ndio mwisho wangu, ya Rabbi naomba nisaidie katika tatizo langu nililokuwa katika ujauzito wangu niliokuwa nao. Wahana na ala wahan, lakini wafisaluhu fi amain, huyu mama mpaka kuja kuachana japo kidogo na mwanaye, takriban miaka miwili ya kunyonyesha. Mwenyezi Mungu anasema wal walidatu yurdhaina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Akina mama na wanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili. Mwanamke umezaa mtoto, huna matatizo ya aina yoyote, usimdhulumu mwanao, mnyonyeshe miaka miwili kamili. Ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Hata watu wa afya, madaktari wanasema mtu aliyonyonya mwaka moja na nusu ni tofauti na yule aliyonyonya miaka miwili kamili, yale maziwa ya mama. Sasa usimbanie mtoto. Kuna mwingine ananyonyesha mwaka moja halafu anamwacha anampa maziwa ya ng'ombe. Nini? Anaogopa maziwa yake yatadondoka. Yatadondoka tu hayo. Sasa kuachana huyu mama, yani kutengana japo kidogo na mwanaye, fi amain, ni takriban miaka miwili, ule muda wa kunyonyesha. Mwenyezi Mungu akasema anishkurli waliwalidaika ilayya almasir, ilayya almasir, nishukuru mimi na washukuru wazazi wako, ndio walokufanya wewe ukawepo katika hii dunia. Usijigambe na mali yako, usijigambe na utu wako, usijigambe na nguvu zako. Wewe unamkemea mzazi wako kama mtoto wako. Mzazi umetoka katika shughuli zako, ukirudi basi mzazi anajikunja kama kuku kanyeshewa na mvua. Maanake ana wasiwasi, leo sijui nitagomezwa kitu gani, leo sijui nitaambiwa nimefanya kitu gani. Basi mzazi hana raha. Lakini mzazi huyu ndo ulikuwa unajisaidia katika nguo zake, ametoka msikitini, huna taarifa, mzazi wangu wewe jiandae, nataka kufanya mambo yangu. Leo hii unathubutu kumkemea mzazi wako, unathubutu kumgombeza mzazi wako. Anapokuambia fanyia hivi, unamwambia a, na wewe tena umezidi. Kuzidi ni wewe ndio ulizidi. Ndio yule bwana Baada ya utajiri aliokuwa nao, anamwambia mzazi wake, baba, niambie nikupe gharama, nikulipe gharama zile ambazo ulizonifanyia nikiwa mdogo mpaka nikawa na uwezo wangu niliokuwa nao sasa hivi. Mzazi anamwambia, mwanangu, hauwezi ukaweza nilichokifanya mimi, wewe hauwezi ukaweza hata dakika. Mtoto kwa sababu yeye ni tajiri, anaona atafanya lolote lile analotaka mzazi, hata akitaka gari, akitaka nyumba atamnunulia. Pesa si anazo, ana hazina katika mabenki. Mzazi akamwambia hapana. Alipozidi mzazi akamwambia, sasa hicho unachokitaka sijui ununulie kitu gani, unilipe kitu gani, usinilipe. Mimi nataka tushinde siku moja tu mimi na wewe. Tushinde siku moja tu nyumbani mimi na wewe. Basi ukiweza hivyo basi utakuwa umenilipa hayo unayotaka kunilipa. Mtoto akaona, sasa mimi nina shida gani mimi? Chakula ninacho, uwezo ninao mimi. Sio siku moja, hata akinitaka nishinde naye mwaka mzima. Mimi nina uwezo wa kufanya hivyo. Basi wakaamua siku hiyo akabaki nyumbani. Jamaa amekaa ana shughuli zake, mzazi naye amekaa kivyake. Mara anamuita, mwanangu, njoo. Anafika pale anamwambia, unasemaje baba? Yule mzazi anamwambia, nilikuita tu, wewe nenda kaendelea na shughuli zako. Akakaa mara pili akamuita, mwanangu njoo. Akaja, unasemaje? Akamwambia, mwanangu nilikuita tu, wewe nenda kaendelea na shughuli zako. Yule bwana sasa imani ikaanza kumtoka kidogo kidogo. Sasa ananiita tu alafu anaambii, inakuwaje? Mara ya tatu akamuita tena, unasemaje baba? Nimekuita tu mwanangu, nenda. Yule bwana akamwambia, sasa baba unaniita tu, unaniita tu alafu unaambii unachosema. Inakuwaje bwana? Akamwambia, mwanangu, hivi nilivyofanya wewe ndo kawaida yako. Mimi nilikuwa na shughuli zangu wakati ukiwa mdogo, unaniita tu baba baba, na kazi yangu ni kuitika tu halafu husemi chochote. Baba baba, sikuchoka mimi miaka yote mpaka umekuwa na akili zako. Wewe nimekuita mara tatu tu tayari imani imekutoka. Sasa kioja kingine alichokifanya huyu mzazi, ndio huyu bwana akashindwa, uzalendo ukamuisha. Yuko nje, baba akaingia ndani, wakati huo tayari kashakanyaga kanyaga matope, alafu akaingia chumbani kwa mwanae, akapanda kitanda katika kitanda cha mwanae kimetandikwa vizuri na matope aliyokuwa nayo miguuni, akachafua chafua zile shuka, alafu akamuita, mwanangu njoo, nipo chumbani. Alipoingia mle ndani, ile hali aliyoikuta mtoto alihamaki. Sasa baba, mambo gani unayefanya haya? Mambo ya kitoto kabisa. We una akili zako timamu, unafanyaje mambo ambayo anatakiwa afanywe na mtoto mdogo? Baba, kwani vipi baba? Kwa nini unafanya hivi? Nimekukosea nini? Akamwambia, mwanangu, ndio maana nimekwambia utajiri uliokuwa nao hauwezi ukanilipa yale niliyokufanyia ukiwa mtoto mdogo. Sasa wewe angalia, nimekwambia tushinde nao siku moja, siku yenyewe haijaisha, tayari ushashindwa kuvumilia. Sasa ulionifanyia wewe ni makubwa kuliko haya niliyokufanyia wewe siku moja tu. Haya ulikuwa unanifanyia kila siku wewe. Unakanyaga maji machafu, unanidandia mimi na nguo zangu za tohara, nasema ni mwanangu nisimtupe chini na kushikilia. Nimekubeba, unanikojolea, nasema nisimtupe mwanangu, atajisaidia amalize, alafu baadaye nitaachana naye. Anakusubiria wewe, unajisaidia, ukimaliza anakuweka taratibu, sio kukubwaga. Anakuweka taratibu, anaenda anabadilisha nguo zake, anakuja kukubeba tena ili uje ufanye nini? Umharibie tena nguo zake. Hajakasirika baba yako, hajakasirika mama yako. Leo hii eti wewe unamkemea mzazi wako, hutosalimika fi dunia wal akhira, hapa hapa duniani na kesho akhira. Aya iliyofuata katika sura Luqman, Mwenyezi Mungu anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma, fala tutihuma. Hawa wazazi wawili wana mipaka na wao waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lau wakakushurutisha kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana ridhaa nalo, Mwenyezi Mungu anakuambia fala tutihuma, usiwatui katika hayo ambayo wanayokutaka uyafanye. Mzazi ni mnywaji, akakwambia nenda pale dukani kaniletee pombe. Baba hapana. Wewe mtoto nitakuachia radhi. Mwambie hapana, hiyo radhi Mungu haiwezi kukubali. La ta'ata al-khaliq fi la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Mwambie mzazi hapana, wewe una mipaka yako, una sehemu yako ya kunielekeza mimi, lakini kwa hili unanielekeza Mwenyezi Mungu amenikataza nisikutui juu ya hilo, unanielekeza katika maasiya.
Fala tutiihuma, Mwenyezi Mungu anasema usiwatii katika hayo maelekezo ama maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Lakini sahibuhuma fi dunya maarufa, endelea kuishi nao katika dunia kwa wema. Anauma, kamnunulia dawa. Jana alikuwa ananiamsha nikanunue pombe, achilia mbali, afilia mbali, siwezi nikamnunulia dawa. Utapata matatizo mbele yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamnunulia dawa, mpeleke hospitali. Hana nguo za kuvaa, mnunulie nguo avae. Hana chakula, mlishe ale. Lakini yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza anakushurutisha kuyafanya, usimtii katika hayo. Hii ndio mipaka wazazi na watoto wao. Lakini halahala tuishi vizuri na wazazi wetu. Tumesema na tunasema siku zote, wazazi wako wako mbali, acha shughuli zako, fanya ziara ya kuwatembelea wao tu, funga safari kwenda kuwatembelea wao tu. Jamani, mimi nimeacha shughuli zangu, nimekuja kukutembeleeni tu wazazi wangu. Halafu usiondoke, wabembeleze, wakuombee dua. Duaul walidi alal waladi mustajab, dua ya mzazi kumwombea mtoto wake ni yenye kujibiwa. Mambo yako yanaenda tofauti tofauti, nenda kwa baba yako na mama yako, ukapige magoti, kakae chini, waambie baba yangu na mama yangu, kule mimi mambo yangu hayaendi vizuri, hebu niombeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aninyoshee. Wakinyenyue mikono, wewe unarudi huku, mambo yako yanawini, yanakuwa mazuri kabisa, hakuna cha mchawi wala nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maombi kutoka kwa wazazi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao wanaoishi vizuri na wazazi wao na kuwatii yale ambao wanaoelekezwa na wazazi wao katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Fallahu tabaraka wa Ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li ولوالديك إلي المصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين أجمعين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم الله عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا عزيز يا غفار، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر، وأقيموا الصلاة.